Kikundi oye! Maendeleo oye! Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana ya kusema, ila naomba niwashukuru sana sana kwa mambo makubwa mawili au matatu. Cha kwanza, napenda nimshukuru Baba Askofu kwa usimamizi wake mzuri ambao umetuwezesha sisi kuweza kuwepo hapa. Lakini vile vile napenda niwashukuru nyinyi nyote kwa sababu bila unajua sawa tunasema Baba Askofu amefanya, lakini lazima na nyie muwepo. Unaona? Kwa sababu askofu hawezi kufanya tu mwenyewe. Kwa hiyo yeye anafanya na nyinyi vile vile sasa mko upande wa pili ambao mna nani? Kwa sababu hatuwezi sisi tukawa tumekuja hapa kukabidhi mbuzi, lazima wakabidhiwa wawepo na wakabidhi wawepo. Kwa hiyo nawashukuru na nyinyi wote kuwepo kwenu hapa. Lakini nashukuru ule nani nzima ya kanisa, ule mfumo mzima wa kanisa ambao unapelekea kwenye uzalishaji. Yaani maana yake ni kwamba wao hawasemi maneno tu, wanasema, wanahubiri sawa, lakini vile vile wanasimamia yule mtu pamoja na watu wengine ambao hata sio wa kanisa hili wanaishije. Kwa sababu maendeleo huwa ni sio kwenye maneno. Wakati fulani maendeleo yanaanzia kwenye maneno, lakini inakuwepo na vitendo. Kwa hiyo kitendo sasa cha kupanga programu hizi za kilimo na za mifugo ambazo ndio vyanzo vikuu sana vya mapato hasa katika eneo hili la mkoa wa Mara, ni kwamba tayari wanawaingizeni nyinyi katika utaratibu wa kuwafanya muendelee kuishi maisha ambayo yanakuwa yale ambayo walikuwa wanasema wakati ule maisha bora kwa kila Mtanzania. Hilo la kwanza. Lakini kingine nilikuwa naomba niwaondoe wasiwasi kwamba kuna mapendekezo ambayo yamesemwa hapa kwamba serikali itanue wigo kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya shughuli za ugani na mifugo. Serikali inaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima mjue katika ngazi ya kitaifa na ngazi ya kiwilaya. Utaona ukienda kwenye serikali kwa ujumla, utaona imeongeza bajeti ya kilimo, imeongeza bajeti ya mifugo. Kwa hiyo mwaka huu bajeti imeongezeka. Sio bajeti ile ilikuwepo mwaka jana. Kwa hiyo bajeti imeongezeka. Kwa hiyo hizi shughuli za ugani zote sasa zimeongezewa nguvu. Na utaona mwaka huu tulikuwa tunazungumza asubuhi kwamba mwaka huu watafungua ofisi ya umwagiliaji. Yaani kila wilaya sasa. Zamani ilikuwa kuna baadhi ya maeneo hakuna ofisi za umwagiliaji. Sasa hapa kitakuwepo kabisa kitengo cha umwagiliaji. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali inafahamu sasa hizi huduma inataka kuzipanua. Hata ukisikiliza tu vizuri utakuja utaambiwa wana program za kuandaa za mbegu, kuna senta ambazo serikali imeweka kwa ajili ya mbegu, na kwenye mifugo ni hivyo hivyo. Na kingine ambacho msio na wasiwasi ni kwamba wanaongezeka hao wataalamu wa mifugo. Mwezi wa 7 mwaka huu wanafanya ajira. Yaani serikali inaajiri, itaajiri walimu, itaajiri nani, madaktari wa mifugo. Kwa hiyo hao watu wa mifugo wataajiriwa. Kwa hiyo nguvu kubwa ya kuhudumia itakuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo tusiwe na wasiwasi. Na mfano hapa afisa mifugo amemtaja huyo nani afisa mifugo aliyoko kule Nyambuli. Kwa hiyo huyo naye atumike vizuri. Atumike vizuri, panapokuwa na nani shida yoyote aitwe. Unajua mifugo na nani ni tofauti na kilimo. Kilimo huwa mnaseti mashamba darasa, mnakwenda kuangalia na nyinyi mnaanza kulima kama vile. Sasa mifugo tofauti yake ni kwamba yule mnyama anaweza kaugua usiku, anaweza kaenda kaugua. Sasa daktari atajuaje? Ni lazima apate taarifa kama hivi tunavyompa taarifa daktari huyo wa Kibeyo, daktari wa DDH na nini. Kwa sababu na wao wanahudumia afya hizo za mifugo. Kwa hiyo serikali inaliangalia hilo. Na sisi halmashauri tutajitahidi kadri tutakapopata tu, tukipata tu madaktari wa mifugo tunawapeleka vijijini ili kusudi waweze kuwasaidieni. Kwa hiyo hicho kitu kimoja msio na wasiwasi. Kwa hiyo hiyo inaendelea hivyo. Halafu ili la kuzuia vikali uholela, ili nani nasikia afisa mifugo amelisikia. Kuna sheria kabisa. Kuna sheria. Hata daktari tu wa binadamu. Wewe hairuhusiwi eti ukisikia hapa panauma unaenda pale nani pale kwenye nani pharmacy unachukua dawa. Hairuhusiwi hivyo mpaka daktari akuandikie kwamba nenda pharmacy kanunue dawa. Sasa unapokosa kule ndio unaenda kununua. Sasa watu wanarahisisha tu, ukiona mtoto anachemka unaambia hebu mchukue alu pale. Na mifugo nayo ni hivyo hivyo, kwa sababu mifugo na yenyewe ni viumbe.
Kwa hiyo na yenyewe hiyo nafikia amejua, amesikia nani afisa mifugo na sheria ipo. Kwa hiyo hiyo sheria tutaifanyia kazi. Kwa hiyo tutaenda mnadani pale, tutasema wewe hizi dawa umezipata wapi? Hebu mkamateni huyu. Yaani kama umesema neno vikali hapa. Kwa hiyo na sisi tutafanya vikali hivyo hivyo. Hili na lenyewe tunalichukua hili la mwisho, hili la kuunganisha taasisi na taasisi zingine. Na wenye kazi hiyo nafikiri tumewacha hapa ni wale idara ya maendeleo ya jamii. Si mmewataja humu kwamba mnashirikiana nao. Wale afisa idara ya maendeleo ya jamii ndio inashughulika sana na vikundi na nani. Na sisi tunalichukua kwa sababu tuna idara yetu ya maendeleo ya jamii, watafanya kazi hiyo. Kwa hiyo hilo la kwanza nilikuwa nataka niwaondoe wasiwasi, lakini niwaeleze kwamba serikali inajua na inaendelea kufanya kazi na kufanya maboresho katika sekta zote hizo mbili ya kilimo na mifugo. Kingine ni kwamba tufate utaratibu. Utaratibu upo. Kwa mfano leo tutapewa wale mbuzi. Kwa hiyo lazima tuufuate ule utaratibu ule uliowekwa na ambao nafikiri utakaposaini mkataba utakuwepo hapa. Utaratibu wa kwanza ni ule wa wewe kutokumhamisha au kumuuza au kumchinja mbuzi bila idhini ya kamati kuu. Kamati kuu si mnaijua? Kwa hiyo hilo la kwanza mlizingatie. Halafu la pili, kile kitoto cha kwanza kitakachozaliwa, kile si mmeambiwa eh? Kinakwenda wapi kile kikiwa cha kike? Mnafanyaje? Ehe, hilo na lenyewe lifanyike. Usije ukatokea tena mgogoro kwamba ule mkataba unasema kwamba wewe umpeleke nani yule mbuzi. Sasa mbona umeshazaliwa mpaka watatu wewe hujafanya hivyo? Au inatokea wenzako wote wanazaliwa wale nani, wewe kila siku unasema mbuzi wangu hajazaliwa. Sisi huyu bado au huyu hajazaliwa. Mbona wakati wale wenzako walipita pale wakamkuta ameshakuwa na ujauzito au na nini? Kwa hiyo hilo swala na lenyewe lifanyiwe hivyo. Halafu ile swala la kujiunga na kuendelea kuwa mwanakikundi wa kuweka na kukopa. Kuweka huwa kuna faida. Kila mtu tu, nyinyi watu wazima mnajua. Kuna siku unapata tatizo pap. Kama ndani ulikuwa una shilingi 20,000 ndani zinakusaidia kwa sababu umeweka. Lakini anayepata tatizo alafu senti 5 hana ndani, huyo hawezi kuwa sawa na wewe. Wale wana kikundi wa Nyasurula. Kutoka Nyasurula kuja hadi hapa ni bei gani? Elfu ngapi? 4,000. Sasa yule ambaye alikuwa na 20,000 ndani ameweka, si inakuwa ni rahisi? Kwa hiyo hiyo inakuwepo hivyo. Haya, kingine kufuata ushauri wa wataalamu. Sawa, nyinyi ni wafugaji wazuri. Mkoa wa Mara ni wafugaji wazuri. Iko mikoa 6 hii ya kanda ya Ziwa. Kuna mkoa huu wa Mara, kuna Simiyu, kuna Mwanza, kuna Shinyanga, kuna Kagera, kuna Geita. Hiyo ni mikoa ya wafugaji na wafugaji nani? Lakini sasa unafugaje? Unafuata wataalamu? Kwa hiyo hawa mbuzi tunaowatoa walelewe, watunzwe kwa kufuata utaalamu. Ukimwona tu tofauti kidogo unatoa taarifa. Ukimwona tofauti kidogo unatoa taarifa. Haya, kingine kuchangia sanduku la huduma ya kwanza, kwamba lazima uchangie sanduku la huduma kwa utaratibu ulioko. Haya, mbuzi mwingine akifa kwa uzembe unatakiwa ufanyeje? Hapa mimi nasoma hizi tu ambazo makubaliano na yasisitiza haya. Yaani kilichonileta kwamba haya makubaliano mlikubaliana nyinyi ni ya msingi, ndio maana yangu. Kwa mfano mbuzi akifa kwa uzembe unatakiwa ufanyeje? Na huyo mbuzi utakayemlipa unamlipa wa aina gani? Ule wa kizamani, wa kisasa, anafanana na huyu au ni unachukua popote tu hapo mnadani hapo nani uwanja wa ndege hapo? Inabidi awe wa kisasa eh? Ehe. Kwa hiyo hilo na lenyewe la kuzingatia. Kwa hiyo ukimtunza vizuri lakini huku kote hamtofika. Haya, nyingine, mbuzi, dume la mbuzi litakuwa la mradi na linaweza kuchukuliwa wakati wowote panapokuwa na sababu ya msingi kwa maendeleo ya mradi. Hilo na lenyewe linakuwepo. Hoja yangu ni kwamba mfate sheria, taratibu na kanuni hizi ambazo zimekubalika. Hizi na faida. Ukizifata Utanufaika. Kwa mfano, unaambiwa ufuate wataalamu, ina maana yule mbuzi maskini hatopata shida, ni kiumbe kama wewe. Lakini ukifuata sheria, migogoro haitokuwepo. Usipofuata kutakuwa na migogoro. Wewe unaambiwa ukizembea mbuzi akifo unalipa, alafu unakuja kugoma kulipa. Huku mbuzi mmoja ni bei gani wa mbuzi wa kawaida? 50,000. Huku ndani mbuzi bei gani? Mi natokea Tabora, nilifika hapa nikaanza kuangalia, nikasema mbona huku kondoo ndo naona wengi. Kwa hiyo mbuzi lazima atakuwa bei kubwa. Kwa hiyo hawa waliotoka hapa kwenda kule kwenda kuleta kule Meru wamefanya kitu cha maana, kwa sababu wale bei yao ni kubwa. Kingine ambacho tunakisisitiza hapa ni kwamba hivi kazi haya mambo ya vikundi haya ni lazima sasa uyaweke kwenye utaratibu ya kukusaidia wewe kwenda mbele. Kwa mfano, wewe umepewa mbuzi wanne kwenye kikundi mnapewa, na yule ambaye hajapewa. Nyinyi mliopewa ni lazima muende mbele, muwe na utaratibu wa kwenda mbele kuliko yule ambaye hana. Sasa isije ikatokea wewe umepewa mbuzi, mimi sijapewa, alafu mimi naonekana mambo yangu yanakuwa mazuri kuliko wewe, itakuwa sawa? Ehe. Kwa hiyo ili hao mbuzi wawe na faida, ni lazima sasa nyinyi kama nani mkishapewa, pamoja na kufuata hizi sheria, muwe na mipango mizuri ambayo inayowafanya muende mbele, mbadilike, kuwe na faida ya wewe kutoka kule kijijini kule Kibanchabancha kuja hapa kuchukua mbuzi. Usiwe sawa na yule ambaye yuko Kibanchabancha kule ambaye hajaja hapa kuchukua mbuzi. Wewe lazima uwe na utaratibu, kwa sababu wewe utakuwa unaongea na wataalamu, utakuwa na rasilimali tayari umeshika mkononi, tofauti na yule ambaye hana. Hivi mtu kwa mfano, mtu ana ng'ombe watatu na yule ambaye hana, ni wako sawa kweli? Ehe, kwa hiyo leo wewe unayepewa mbuzi na yule ambaye hajapewa mtakuwa sawa sawa kweli? Wale wa Kiswahili wanasema mwenda bule sio mkaa bule. Kwa hiyo nyinyi mlivyokuja hapa mtakuwa na manufaa zaidi kuliko wenzenu. Ndugu zangu washiriki, kingine ambacho tunataka kukisema hapa, tunasisitiza, tumesema sheria mfate, tunasisitiza kwamba rasilimali mbuzi muitunze. Muitunze, usije ukachukua hapa unaenda kumwekeza kule, si kwa ndugu yako kule, labda nani wapi kule. Sasa ukifanya hivyo alafu kesho unasikia yule mbuzi kafa, bado unaingia tena kwenye mgogoro, kikundi huku naitwa, sio kaenda hivyo. Wewe kwa sababu umeshapewa, na kwa mfano si wamekagua wamekuta mabanda yapo, si ndio? Sasa kama mabanda yapo, wale mbuzi wanakwenda wanawekwa kule kwenye mabanda, mnakuwa mnawasiliana na daktari, mnahakikisha wana sehemu ya malisho, mnakwenda nini, isije ikawa sasa tena hii ndio imekuwa ndio inaleta ugomvi. Unachukua mbuzi unaenda kulisha tena kule kwa mkulima. Unaona, inakuwa tena ugomvi kati ya wakulima tena na wafugaji. Alafu wafugaji wenyewe ni wale ambao wapo kwenye kikundi, wako kwenye programu ambayo inajulikana. Hiyo itakuwa sio sawa. Lakini kikubwa zaidi, hongereni sana kuingia katika programu. Sasa wewe angalia, nyinyi mmeingia kwenye programu ya watu 179. Serengeti ina watu wangapi? Ina watu zaidi ya maelfu ya watu. Lakini nyinyi watu 179 mmeingia kwenye hii. Kwa hiyo ina maana kwamba nyinyi kidogo kwenye mradi huu nyinyi hadhi yenu ni kubwa, huwezi kujilinganisha na kingine. Kwa baada ya kusema machache hayo, mimi naomba nishukuru tena, narudia tena kuwashukuru kanisa kwa ujumla, system nzima ya kanisa, Baba Askofu Nyerere, watu wote ambao mmefika hapa kutoka huku kwenye kata zetu, watu walitoka Kenokwe, nataja moja moja, Itununu, Nyasurula, Nyambuli, Kibanchabancha, wote naomba muwafikishie salamu zetu kule kwamba sisi tumekwenda kule, tupo kwenye programu hii na programu hii ni endelevu, na sisi tunataka tufate kabisa utaratibu ule ambao uliopo. Lakini kingine sasa nataka nichomekee jambo moja kwamba mwaka huu tunakwenda kwenye sensa. Si mshasikia hiyo kitu eh? Na wengine mshahesabiwa mara nyingi. Kwa hiyo mnachofanya hapa ni kujitokeza kuhesabiwa. Mjitokeze kuhesabiwa ili kusudi serikali ijue tuko wangapi. Tukishajua tuko wangapi iweze kupanga mipango inayolingana na idadi ya watu. Sensa sio, unajua watu wanachukua, si inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa watu wa zamani wameshakwenda sensa zimekuwa nyingi. Kwa mfano ile ya mwanzo wa mwaka 48 ilifanyika, kaja ikafanyika mwaka 58, hapo hatujapata uhuru. Ilifanyika sensa. Mwaka 68 Sio wengine tulikuwa wadogo ilikuwepo. Mwaka 78 mimi nakumbuka nilikuwepo, kulikuwa na watu milioni 18 wanakwenda wanaongezeka hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na sensa nyingi. Achana na hiyo, kuna sensa ya mifugo. Hii afisa mifugo anajua. Wewe inatakiwa ijulikane ng'ombe wako wangapi, mbuzi wako wangapi, kuku wako wangapi. Wakati fulani wao wanafanya hata sensa ya samaki. Yeye nakumbuka Marehemu Magufuli alikuwa anasema tuna samaki fulani fulani fulani, anataja. Ni kupitia sensa. Kwa hayo machache, Baba Askofu pamoja na wajumbe wote tuliohudhuria hapa, tunashukuru sana. Tunamaliza tu kwa kusema kwamba hao mbuzi, yani msisitizo mkubwa kwamba hao mbuzi ni wa kwetu, sisi tumepewa, kwa hiyo tunazima tuwatunze sisi, na pamoja na shughuli zingine tulizonazo nyingi, sababu isije katokea sasa mtu unasema wa mbuzi wamekufa kwa sababu bwana nilikuwa na shughuli nyingi, nilikuwa na shughuli hizi na hizi. Nyinyi ni wakulima na wafugaji, kwa hiyo mnajua kabisa, na sisi hatuna wasiwasi kwamba tunakwenda kuwakabidhi mbuzi watu wa nani, watu wanaoelewa. Hivi kwa mfano kuna watu wanaokaa Dar es Salaam. Ukimkabidhi mbuzi mtu anayekaa Dar es Salaam na mtu anayekaa Serengeti, una wapi nani, wapi nani, labda afisa mifugo wewe wa Nyambuli, wapi utalala usingizi ukijua kwamba kuna watu wanauelewa mkubwa wa mifugo? Si ni watu wa Serengeti? Ewe. Asanteni sana.